Wasahbihi ajma'in wa ba'd. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, twaziomba sala na salamu zimshukia alipolaza mbora wa viumbe mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Salamu hizo pia ziwashukie watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu wote kiram watakaoshikamana na mafunzo aliyotuachia kwa wema mpaka siku hiyo ya Kiyama. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake nasi atujalie katika kundi la Waislamu hawa, Allahumma amin amin. Ama baada ya hayo, ndugu zangu Waislamu, leo napendelea kukumbusha kunako ubora na thawabu anazozipata yule atakayefunga siku sita za Shawwal baada ya kuwa amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tutaanza na kujua, je, hukumu ya mtu kufunga siku hizi sita, je, ni lazima au ni sunna? Siyamu sittu min Shawwal ba'da faridati Ramadan sunnatun mustahabbatun wa laysat biwajib. Mtu kufunga siku sita ndani ya mwezi wa Shawwal ni sunna inayopendeza na siyo lazima. Ni sunna inayopendeza zaidi mtu kufunga, lakini siyo lazima ya kwamba mtu kama kuzifunga anapata dhambi. Wa yushra'u lilmuslim siyamu sittati ayamin min Shawwal, na vile vile inapendeza zaidi kwa Muislamu aweze kufunga siku hizo sita ndani ya mwezi mtukufu wa Shawwal. Wa fi dhalika fadlun adhim, na kutokana na saumu hizo Muislamu anazozifunga ndani ya mwezi huu wa Shawwal, hizo saumu sita, ya kwamba mtu anajipatia malipo na thawabu zilizokuwa nyingi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ajrun kabirun, na malipo yaliyokuwa makubwa mno. Dhalika anna man samaha yuktabu lahu ajru siyami sanatin kamilatin kama sahha dhalika ani Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Na kutokana na saumu hizo sita ambazo mtu anazifunga ndani ya mwezi wa Shawwal, mtu anapozikamilisha anapata malipo ya kuandikiwa kuwa amesaumu mwaka mzima, kama ilivyokuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man sama ramadana wa atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami dahr, rawahu Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasai wa Ibn Majah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya hadithi hii anasema kwamba yule atakayefunga siku sita, yule atakayefunga Ramadhan kisha baada ya Ramadhan akawa amefuatisha siku sita za ndani ya mwezi huu wa Shawwal, basi mtu huo malipo yake ni kuwa anaandikiwa amesaumu mwaka mzima kamili. Hadithi hii amepokea Muslim na wengineo. Waqad fassara dhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqawlihi, hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ameifasiri kwa maneno yake mengine aliposema, man sama sittata ayamin ba'da al-fitri kana tamami sana, yule atakayefunga siku sita baada ya kuwa amefuturu, yani siku ile ya Eid watu wamefuturu, baada ya Eid, si lazima baada ya Eid kwa siku moja, kwa siku yoyote ile, lakini ndani ya mwezi wa Shawwal mtu akawa amefunga siku sita, ya kwamba malipo yake ni kuwa ataandikiwa kwamba alisaumu mwaka mzima uliotimia. Kwa nini? Kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anasema, man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha, yule atakayetenda wema wowote ule basi atalipwa kutokana na wema huo malipo ya mfano wa mwenye kutenda wema huo mara 10. Wa fi riwaya, na imekuja katika riwaya nyingine, jaala Allahu alhasanata bi'ashri amthaliha, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kila tendo lililokuwa lizuri mtu akilitenda Analipwa mfano wa tendo hilo mara 10, yani anapata ujira wa aliyetenda hilo tendo mara 10. Fashahru bi'asharati ashhurin, mwezi huo mmoja wa Ramadhani ambao tumeufunga hapa juzi juzi, huo mwezi mbele ya Allah unaandikiwa kwamba mtu amefunga miezi 10. Wa siyamu sittatu ayyam tamamu sana, na mtu kufunga siku 6 zinakuja kutimiza mwaka mzima, sababu saumu za siku 6 hizo zinalingana na mtu kufunga miezi miwili. Bimaana mwezi mmoja wa Ramadhan mbele ya Allah anaandika kwamba watu wamefunga miezi 10. Kisha mtu ukifunga siku 6 hizi, Allah subhanahu wa ta'ala anaandika kuwa ulifunga miezi miwili. Ukichukua ile miezi 10 ambayo inalingana na mwezi mtukufu wa Ramadhan na hizi siku 6 ambazo zinalingana na miezi miwili, basi unapata kuwa umesaumu mwaka mzima. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, watu tujitahidi kuweza kuwinda siku hizi 6, mwezi huu usije ukaisha, isipokuwa kila mmoja kati yetu au amehakikisha kuwa amesaumu siku 6 ili kujipatia malipo ya kuandikiwa kuwa amesaumu mwaka mzima. وقد صرح الفقهاء من الحنابلة والشافعية بأن صوم 6 أيام من شوال بعد رمضان يعدل صيام سنة فرضا. Na wanachuoni katika madhehebu ya Hanbali na Shafi'i wamekusanyika na wakawa wenye kukubaliana kuwa saumu hizi 6 za ndani ya mwezi huu mtukufu wa Shawwal basi zinalingana na saumu za sunna ambazo ni za faradhi. Wa illa fa inna mudha'afata al-ajri umuman, lakini japo kweli saumu hizi 6 zinaonekana zina ubora kwamba mtu ataandikiwa amefunga mwaka mzima, lakini anasema ya kuwa hakika kuzidishwa kwa malipo ni kwa saumu zote zile, thabitun hatta fi siyami nawafila, yani hilo limethibiti hata kwa saumu za sunna zozote zile kama siku ya Jumatatu na Alhamisi. Lianna alhasanata bi'ashri amthaliha, sababu wema ni sawa, wema mmoja ni sawa na wema mfano wake mara 10, ndo malipo. Thumma inna min alfawaidi almuhimmati li siyami 6 min Shawwal ta'widu an-naqsi alladhi hasala fi siyami alfaridati fi Ramadan. Kisha katika faida za mtu kufunga siku hizi 6 anazozipata ni kuwa siku hizi 6 zinakuja kuwa ni badili ya mapungufu ambayo yaliyopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Idh la yakhlu saimu min husuli taqsiri au dhanbin mu'athirin salban fi siyamihi, ya kuwa haifichikani kwa kila aliyefunga kwamba mfungaji hajaepukikana na mapungufu mapungufu au na madhambi haya madogo madogo yanayokuja kuiathiri saumu kutokamilika na kuitia dosari, ya kwamba hilo ni jambo ambalo haliepukiki. Wa yawma alqiyamati yu'khadhu min an-nawafili lijubrani naqsi al-fara'id. Kwa hiyo ubora sasa wa mtu baada ya Ramadhani akafunga siku 6 hizi ni kuwa siku ya Kiyama zitachukuliwa saumu hizi za sunna ambazo mtu alikuwa akizifunga kama hizi siku 6 au na zinginezo kama Jumatatu na Alhamisi au siku za bedha, basi hizo za sunna zitachukuliwa ili kuja kuziba yale mapungufu au zile kasoro ambazo zimepatikana katika saumu za faradhi. Kama qala sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume, rehma na amani za Allah ziwe juu yake, inna awwala ma yuhasabu nnasu bihi yawma alqiyama min a'malihim as-salah. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika cha kwanza ambacho watu watahesabiliwa kwacho siku hiyo ya Kiyama Kutokana na matendo yao yote. Kitu cha kwanza miongoni mwa matendo kitakachohesabilika siku ya Kiyama ni sala. Qala yaqulu rabbuna jalla wa ala, siku hiyo ya Kiyama Allah ataamrisha malaika waanze kupima matendo, lakini wataanza na sala. Kisha baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala atasema kuambia malaika zake, wa huwa a'lam, na ili hali Allah ni mjuzi kwa kile ambacho anachowaamrisha malaika zake. Undhuru fi salati abdi, enyi malaika tizameni sala za mja wangu, atamaha au naqasaha, je, alizikamilisha ipasavyo au alikuwa ni mwenye kuwa na upungufu katika kutekeleza ibada ya sala. Fa in kana tamatan kutiba tamatan, ikiwa sala zake zimekamilika amezitimiza kwa kuzisali ipasavyo, basi mtu huyo siku ya Kiyama anaandikiwa kwamba sala yake imetimia na mambo yake yametimia. Wa in takhasa minha shay'an, na ikiwa hali hiyo malaika wametizama kunako sala ya mja wakakuta kuna upungufu, basi qala, Allah mtukufu atasema, undhuru hal liabdi min tatawwu'in, tizameni hii malaika zangu kutokana na matendo ya mja wangu, je, ana zile ibada za kujitolea, ibada za sunna, bimaana kama ni sala za sunna anazo, saumu za sunna anazo. Fa in kana lahu tatawwu', ikiwa sasa mja atakuwa iko na ibada kama hizo za sunna za mtu kujitolea, qala atimmu liabdi faridatahu min tatawwu'ihi, Allah ataamrisha malaika zake ya kwamba hakika timizeni ule upungufu uliopatikana katika utendaji wake wa ibada za faradhi, mchukue katika hizo ibada zake za sunna ambazo alikuwa akizitenda, muweze kuziba upungufu huo kwa kukamilisha kutokana na ibada zake hizo alizokuwa akizifanya kwa kujitolea. Hapa ndugu zangu Waislamu, ibainike ya kwamba sala zilizokuwa za faradhi ni sala tano ambazo zinajulikana ni tano kwa kila siku, na saumu iliyokuwa faradhi ni saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama iliyokuwa yote yaliyobaki, saumu za aina zozote zile ni sunna, na sala kinyume na hizi sala tano zote zilizobaki ni sunna. Kwa hiyo mtu awe na hamu ya kuwa akitekeleza sunna, kwa kuwa hizi sunna zitakuja kuziba ule upungufu uliopatikana katika utendaji wa ibada za faradhi. Kwa hiyo ndio ubora wa mtu kuwa akiwa mwenye kutekeleza sunna. Lolote utakalolisikia kuwa hili ni sunna, usiliache ndugu yangu Muislamu. Thumma tu'khadhu al-a'malu ala dhakum, kisha matendo yatakuwa ni yenye kuchukuliwa yale ambayo yatakuwa yamepatikana. Bimaana mtu imekutaniwa ana upungufu kwenye ibada zake za faradhi, lakini pakawa pamekuja kuongeza kwenye au mapungufu hizi ibada za sunna ambazo mtu alikuwa akizitekeleza, basi hayo matendo ndio yatachukuliwa na kuhesabiliwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kutokana na hayo huenda mja akawa amepata yaliyokuwa kamili ya yeye kuweza kumpelekea na kuingia peponi. Hadithi hii amepokea Abu Daud, wallahu a'lam bisawab. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie yale yote ambayo tunayakumbushana katika kheri, atupe wepesi wa sisi kuweza kuyatekeleza na kuyatia katika vitendo. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada zetu njema tulizozitanguliza. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe kwa tuliyoyafanya kwa kujua wala pasina kujua. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.